أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. ربنا سبحانه وتعالى يقول في محكم العزيز: بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu katika miezi ilikuwa bora katika miezi ya Kiislamu. Mengi mashekhe wamezungumza katika khutba nyingi zilizopita na kuonesha kwamba kuna matokeo au kuna matukio makubwa ndani ya mwezi wa Shaabani ambayo yametokea, na ni vizuri kwamba Waislamu wayajue ili tujue thamani ya hizi ibada zetu tunazozifanya. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tumemtuma Musa kwa dalili zetu. Ma min nabiyyi illa atainahu ayatan, hakuna mtume yoyote unayemjua wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpa muujiza kwa watu wake. Hawezi kusema kwamba yeye ni mtume wa Mungu, anaambiwa maneno na Mwenyezi Mungu awaambie ni nyinyi bila kuwa na jambo la maajabu. Haiwezekani. Maana hata tapeli pia na yeye ana muujiza wake, lakini si muujiza, itakuwa ni dhulma ile aweze kuwadanganya watu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna Musa, kwa hakika tumemtuma Musa biayatina, kwa dalili zetu. Shabaha kubwa, Mwenyezi Mungu anamwambia an akhrija qaumaka min dhulumati ila nuri, ni kuwatoa watu wako katika kiza cha kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaleta watu katika nuru ya Uislamu. Samma Allahu al-Islama nura wa samma nabiyahu nura. Uislamu Mwenyezi Mungu kauita nuru na mtume pia kaitwa nuru. Falaulahu ma kunna wala baqina, law ma kana Muhammadun ma kunna fil islami wa ma baqina ala alhidayah. Kwamba Mwenyezi Mungu kumwita mtume nuru, kwamba huu Uislamu tusingeujua bila ya mtume Muhammad. Ukitaka ndivyo hivyo na ukweli ndio upo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, an akhrija qaumaka min dhulumati ila nur, na kutuma Musa kawatoe watu katika kiza walete katika nuru, katika tauhid ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele Mwenyezi Mungu akamwambia wadhakiruhum ala wazni fa'ala ala almubalagha, na endelea Musa kuwakumbusha watu zaidi. Wadhakiruhum biayamillah, endelea Musa kuwakumbusha watu zaidi kunako masiku yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu hapa duniani ana masiku yake Uislamu. Mungu hapa duniani ana sehemu zake ambazo ni bora na ana masiku yake pia hapa duniani ni bora kuliko masiku mengine yoyote. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema inna afdala yawma min usbu'i, hakika siku bora katika wiki, yaumul jum'a ala sairi al-ayyam. Hakuna siku iliyokuwa bora katika wiki kama siku ya Ijumaa kunako masiku mengine yote.
Na ndio maana Rabbuna Subhanahu akasema idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi, kwamba Ijumaa inapokuwa imefika au Ijumaa itakapokuwa imenadiwa, ukiwa hata una biashara ya mabilioni, acha na fanya haraka kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa al-fadlu yawm al-jum'a. Hali kadhalika ukitazama mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa bora ala sairi shuhur, kuliko miezi mingine. Wa hali kadhalika ukitazama mwezi wa Dhulhijja ni mwezi uliokuwa bora kuliko miezi mingine. Tazama siku ya Lailatul Qadr ni siku iliyokuwa bora kuliko masiku mengine ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maadama masiku yote ni bora. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe watu kunako masiku yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha nudhakirukum, kwa nini tunakukumbusheni? Ili mpate kujua fadhila ya haya masiku. Yaweza kutokea ukafanya maasi katika masiku haya, dhambi zake zikawa ni nzito kuliko ala sairil ayyam, kuliko masiku mengine. Mashekhe wamezungumza ndani ya mwezi wa Shaabani, ndani yemo kulikuwa kuna atahwilul qibla, kilibadilishwa qibla. Katika riwaya zinazozungumza za maimamu kwamba Mtume sallallahu wasalamu alayhi ndani ya miezi 16 alisali kuelekea Baitul Muqaddas, na ule msikiti ndani yemo kuna siri kubwa sana. Msikiti wa Baitul Muqaddas ni sha'airun min sha'airil Islami, ni moja miongoni mwa alama za Uislamu na miongoni mwa fadhila na utukufu wa ule msikiti. Hata Mtume akasema dunia ikichafuka kuna sehemu mbili za kukimbilia, nendeni Yemen au muende Suria, na Suria inakusudiwa ndio inakwenda mpaka Baitul Muqaddas. Haya ni masehemu matukufu, na ndio maana Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina ay alladhi barakna hawlahu. Ukiangalia Baitul Muqaddas, msikiti ule umebarikiwa na mambo mengi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ilikuwa ndio qiblatul awwal lilmuslimin, ilikuwa ndio qibla ya kwanza Waislamu. Tazama ile qibla unapoielekea, qibla ile ikawa watu Waislamu wote wakisali wanaelekea Baitul Muqaddas. Ukienda Madina kuna Masjidul Qiblataini, msikiti mmoja zimesaliwa kibla mbili. Na hapa ndio utamjua au utajua utukufu wa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielekea Baitul Muqaddas, jambo hilo lilikuwa Mtume linamnyongesha katika nafsi yake. Jambo hilo Mtume Muhammad akawa anaelekea, lakini nafsi yake ikawa hairidhiki katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea amri Muhammad, sasa fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, sasa elekeza uso wako upande wa wapi? Wa Makka. Hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari, Bi Aisha anamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, inni ara anna rabbaka yusari'u fima hawaka, hakika mimi ninachokiona ewe Muhammad, kile ambacho wewe unachokitamani ndiyo ambacho Mwenyezi Mungu anachofanyia haraka kukifanya. Tazama daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Hadithi hii ni sahihi. Inni ara anna rabbaka yusari'u fi ma hawaka ya Rasulullah, kile ambacho wewe Muhammad unachokitamania ndio kile ambacho Mwenyezi Mungu anakifanyia haraka kukupa. Ya subhanallah, Muhammadun miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silkin khataman muqaddama bihi nala kullu anbiya'i manaluhum bihi zinatul hadarati waqar wa azama. Hichi ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu kampa Mtume Muhammad ndani ya mwezi wa Shaaban. Ukitazama ndani yake ndile aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Aya hii imeteremka ndani ya mwezi wa Shaaban. Qala al-akharun au qala al-ulama fa'alayna an nukaththira bisalati ala sayyidina Muhammad. Mwezi huu tufanye wingi sana wa kumsalia Mtume Muhammad. Ad-Doktor Al-Jum'a au Doktor Al-Jum'a ana maneno anasema, inna a'zama al-matalib ad-dunya Kifayatul hammi wa inna a'zama al-matalib al-akhirah ghufran dhunub wa bis-salati ala sayyidina Muhammad tukfa al-ghumum wa yughfar dhunub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Daktari Ali Juma anasema katika matakwa makubwa ya dunia hakuna binadamu anayependa kuwa na shida katika dunia. Inna a'zama al-matalibi dunya kifayatul hammi, hakika mahitaji makubwa mwanadamu katika dunia ni mwanadamu kutokuwa na matatizo katika dunia. Wa inna a'zama al-matalib al-akhirah, hakika na matakwa makubwa mwanadamu siku ya kiyama afanye nini? Ghufrana dhunub, apate msamaha wa madhambi. Daktari Ali Juma akasema wa bisalatin ala sayyidina Muhammad tukfa alghumum wa ghufran dhunub, kwa kumsalia Mtume Muhammad, swala ya Mtume inaondosha majeke majeke katika maisha, sala za Mtume zinaondosha tabu katika maisha, na sala za Mtume zinasamehe madhambi. Na hii imekuja katika hadithi sahihi, katika sunna zilizokuwa sahihi. Kwa mwezi huu maulama wanasema fa alaina an nukathira bisalatin ala rasulillah, tufanye mwingi sana wa kumsalia Mtume Muhammad. Hadithi ya Imam al-Bukhari, Mtume anasema inna aula nnas, inna aula nnasi bi, inna aula nnasi bi, hii ni idafatu tashrif. Hakika watu ambao watakaokuwa wema na watu watakaokuwa bora kwangu mimi Mtume Muhammad, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, aktharuhum alayya swalatan, ni wale ambao watakokuwa na wingi wa kunisalia mimi Mtume Muhammad. Kwa tumsalieni sana Mtume katika mwezi huu, tumwadhimishe sana Mtume Muhammad katika mwezi huu. Ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu ndio aliutangazia ulimwengu na kuwaambia kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatuhu. Hii ni wao al-atfu lilmusharaka. Mwenyezi Mungu anamsalia Mtume Muhammad na malaika wake. As-salatu min Allahi rahmatun ala rasulillah wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni rehema kwa Mtume Muhammad. Idha kana rahmatu li rasulillah fahadhihi rahma yaumun ala ummatihi, ikiwa ni rehema kwa Mtume Muhammad, rehema hiyo inaenea katika umma wote wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ibadallah, waja wa Allah, tukio la tatu katika mwezi huu, turfa'ul a'malu ila Allah, amali zote tunazozifanya za kila siku, amali hizo zinachukuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usama ibn Zaidi, hadha huwa sahabatu jalil, qala yawman li rasulillah. Huyu Usama ibn Zaidi ni sahaba wa Mtume. Siku moja amwambia Rasulullah, lima araka tasumu shahra min shuhuri, aiwa, kwa nini nakuona Mtume unafunga sana mwezi miongoni mwa miezi katika miezi mingine yote? Tasumu shahra min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana, kwamba nakuona kwamba huu mwezi wa Shaabani unafunga sana kuliko miezi mingine yote, we Mtume Muhammad. Famadha qala salawatullahi wasalamu alayhi, Mtume nini alichosema kumwambia Usama bin Zaid? Akamwambia hadha shahrun, huu mwezi wa Shaabani, yaghfilu nnasu an, kwamba mwezi huu watu wengi sana wanaghafilika katika mwezi huu, hawajui kwamba huu mwezi ndio maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna ambao watajikuta kazini ndani ya mwezi wa Shaaban, kuna ambao watajikuta kafanya dhulma. Haya zina, dhulma, mabaya, machafu hayatakikani kujiandaa na kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaqulu ahadu salihin, mmoja katika watu wema anasema inna sahabatan linabiyina Muhammad kanu yusahibuna ramadana 6 shuhur wa kanu yasta'iduna bi ramadana wallahi 4 shuhur wa fi riwaya 6 shuhur. Masahaba wa Mtume, Ramadhani ilikuwa inapokwisha wanaishindikiza Ramadhani kwa matendo mema yale waliokuwa wakiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanaishinikiza Ramadhani miezi 6 Waislamu. Kama walikuwa wakisimama sana usiku, na hii miezi 6 isiyokuwa Ramadhani wanasimama. Kama Qur'ani walikuwa wanasoma sana, kama amali saliha zak sadaqa walikuwa wanatoa sana. Kwa nini? Wanajua mwezi huu wanaushindikiza, na pia walikuwa kujiandaa vile vile Kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla. Hawa ndio watu ambao walikuwa masahaba, alladhina basharuhum Allahu aljannata fi hayatihim, hawa ambao Mwenyezi Mungu amewabashiria pepo katika uhai wao, lakini wao hawakupoteza siku. Walijua kwamba tukipoteza siku katika hizi siku za dunia, ipo siku mwanadamu utakwenda kuijutia. Hasan al-Basri anasema adraktu aqwaman law adrakakum laqalu law adraktumuhum laqultum annakum majani walau adrakakum laqalu antum fusaqa'u. Haya ni maneno ya Hasan al-Basri, anasema nimewakuta na nimewaona watu, nimewadiriki madaruweshi katika salafu salihin. Adraktu aqwaman, huyu ni Hasan al-Basri, ni kibarun tabi'i, anazungumza maneno haya, anasema mimi nimewadiriki watu katika watu wema huko. Wallahi lau nyinyi mngewadiriki hao watu, mngesema hakuna watu waliokuwa wenda wazimu kwa kumpenda Mwenyezi Mungu kama hao waliokuwa wema. Ya subhanallah, huyu ni salafu salih. Hata utani maneno haya kayatazame katika Tabaqatul Kubra, utayatazama, katazame katika shubha, katika Sairun Nubala, katazame maneno haya utayakuta. Anasema adraktu aqwaman, mimi nimewaona watu katika salafu salih, wallahi lau kama nyinyi mngewaona hao watu mngesema hakuna wenda wazimu katika ibada kama hao watu. Walau adrakakum, na lau kama wangewaoneni nyinyi watu wa zama hizi, laqalu, wangesema antum fusaqau, hakuna mafasiki na waovu kama nyinyi. Kwa nini? Wao hawakucheza na wakati. Wao walijua thamani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao walijua thamani almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khairu inda rabbika thawaban wa khairun amala. Walijua, hawakucheza na wakati. Sasa Mtume Muhammad anasema mwezi huu mimi nafunga sana kwa sababu watu wanaghafilika na mwezi huu. Kisha Mtume akasema wa Allahi fa uhibbu, au fi riwaya wa ana uhibbu an turfa amali wa ana swaimun, na mimi napenda amali zangu zikienda kwa Allah inikute nikiwa ndani ya ibada. Hadha Rasulullah, huyu ni Mtume Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi ma auha, ambaye amekwenda katika Sidratu Muntaha, amezungumza na Allah bila hijabu, lakini hakufanya mchezo na ibada Uislamu. Yeye Mtume Muhammad alipenda kuipokea Ramadhani akiwa ndani ya ibada. Kaifa ana wa anta, mimi na wewe tupo vipi? Tuna mangapi tumeyafanya mabaya au mangapi tumeyafanya katika mwezi huu wa Shaabani kuipokea ibada iliyokuwa kubwa? Wa hadha huwa sayyiduna Muhammad, huwa qudwatuna, mtume huyu ndio kiigizo chetu. Yeye alikuwa na wingi wa kufanya ibada hizo ili kuipokea ibada kwa ibada. Yakunu alibada almuttasil, ibada inakuwa inaambatana kwa ibada nyingine. Hadha huwa rasuluna Muhammad. Kwa ibadallah, waja wa Allah, ala kwa ufupi katika khutba tulizungumza hapo ni kuonesha kwamba mwezi huu kuna matokeo mengi au kuna matukio mengi na mengi mashekhe wameyazungumza katika hayo, na alhamdulillah tumefidika katika ambayo yalikuwa mengi na mazuri zaidi. Kubwa zaidi ni kuyafanyia kazi hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tunamalizia hotuba yetu kwa dakika moja mbili. Ad-Doktor Halbus rahimahullah ana maneno anasema, sasa hivi tumo ndani ya Shaaban, la budda an nastaqbila Ramadhana bimanhaji jadid, na sisi sasa katika zama hizi tuipokee Ramadhani kwa njia iliyokuwa mpya. La budda an nastaqbila Ramadhana bishahrin jadid, au aywa, la budda an nastaqbila Ramadhana bimanhaji jadid, tuipokee Ramadhani katika njia mpya. Kuna ambao alhamdulillah masha Allah yastaqbiluna Ramadhana bilqira'ati alquran, wanaipokea mwezi mtukufu Ramadhani kwa kusoma Quran, wa hadha huwa alibada. Kuna wengine ambao yastaqbiluna Ramadhana bisiyam, kwa kufunga, alhamdulillah, hadha huwa jaa min sunnati nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Kuna ambao wanapokea Ramadhani bikathrati istighfar wa bisalatin ala sayyidina Muhammad.
Kuna ambao wao wanaipokea Ramadhani kwa kufanya wingi sana kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha na vile vile kufanya wingi wa kumsalia Mtume Muhammad. La budda ana wa anta, hapana budi mimi na wewe, an nastaqbila Ramadhana bimanhaji jadid, tutafute njia mpya na sisi sasa ili tuweze kuipokea Ramadhani. Wama hiya, njia ni ipi ya Uislamu? Wallahi, as-sulhu bainana, tufanye sulhu kati yetu sisi Waislamu, tutengeneze. Huwezi kuingia ndani ya Ramadhani wewe na baba yako hamzungumzi, wewe na kaka yako hamsemi, wewe na ndugu yako mmeapizana. Mimi nikifa, kama utaugusa mwili wangu basi mwili ujikunje. Hadha wallahi, hadhihi hiya laanatu min Allah, hii ni laana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mumkin, na hii inawezekana ikawa ni sabab alla yaqbalu Allahu sawmana, inaweza kuwa sababu pia Waislamu Ramadhani zetu tukaifunga Mungu asizikubali. Wewe na dada yako mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, yawezekana mmeachwa mirathi yako hapa, mkaja mkauana na mkaapizana. Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa sana Waislamu. Wewe na jamaa yako mmependana, rafiki yako, kipenzi chako, mmefanya biashara, mmoja akamwekea mwenzake dhana mbaya, mkajikuta mnaingia katika magomvi. Waislamu, hadha huwa al-ikhtibar al-azim, huu ni mtihani mkubwa sana. La budda, hapana bud an nastaqbila ramadana bimanhaji jadid, tuipokee Ramadhani kwa njia iliyokuwa mpya. Fadlu sulhi, na malizia khutba, fadla sisi pale mtu unapokuwa umeenda kufanya au kutengeneza au kufanya islahi, wewe na ndugu yako mnaongea, wewe na ndugu yako hamzungumzi, wewe na jamaa yako hamzungumzi, wewe na mama yako, wewe na mke wako mna mitihani ndani ya nyumba, na kesho Ramadhani inaingia, hali hii mnakwenda vipi katika somo hiyo? Ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah, na pia hatazamwi yule mwenye kuvunja udugu, hawa watu wawili ibada zao kwa Allah hazipokelewi. Wewe kama upo na ndugu yako hamsemi, basi ni lazima utafute njia. Namkumbuka mmoja katika mashekh zangu alionifundisha, Sheikh Talha Ibn Eid Hassan Kibura rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema ukitaka, idha aradta an tadkhula fi sulhi, ananiambia siku moja ananisomesha, ananiambia unapotaka kuingia ndani ya sulhu, wewe na ndugu yako mmegombana, basi mmoja akubali kupunjika, sulhu itakwenda. Lakini kila mmoja akifanya yeye ndio simba, mimi kadha wa kadha, sulhu hiyo haisimami na mtakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasan al-Basri anasema thalathun ashya'un la yamurruhunna ala sirati, mambo matatu hayawezi kupita katika sirata siku ya kiyama mpaka yaulizwe na Allah. Jambo la kwanza ni yule atakayekata udugu. Ukiwa katika ile sirati pale utasimamishwa, aya tuambie kwa nini ulikata udugu na kwa nini ulikataa kutengeneza sulhu. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi ambao Mtume Muhammad amejiandaa kufanya matendo yalikuwa mazuri na amefunga sana, na sisi tufunge. Kama tuna magomvi sisi na sisi, sisi na wake zetu, sisi na ndugu zetu, fa alaina an natasalah bainana, lazima tutengeneze sulhu kati yetu. Na malizia aya Mwenyezi Mungu anasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa, hakuna heri au hapana heri katika mazungumzo mengi na kusemezana kwingi kwa siri kati ya mtu na mtu. Kheri ya mazungumzo ni wale ambao watu watakaopeana siri au kuzungumza kwa kutengeneza au kwa subhanallah, ni yule ambaye atakuwa naambiana na mwenzake kuhusu masala ya sadaka. Yani wewe kama unakwenda kwa mwenzako, bwana ndugu yangu kadha wa kadha, tuseme mimi na wewe muizungumzie sadaka kwa sababu ina maslahi katika Uislamu. Au maarufin, au unapokwenda kuzungumza na mwenzako mzungumzie mambo yaliyokuwa mema, mambo mazuri. Ndugu yangu, mimi na wewe nimekuita tuzungumze mimi na wewe, sikuoni wewe kama upo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upo mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, ondoka kwenye kundi hilo ambalo wewe utakuwa umemsahau Mungu, pia na Mungu akutupilie mbali na rehema zake. Au islahi baina nnas. Jambo lingine ni watu kukaa chini na kufanya islahi. Sisi kwa sisi tumekoseana kama binadamu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah, tutengeneze islahi.
Mwenyezi Mungu anamalizia kusema katika aya hii, wallahu subhanallah, wa man yaf'al dhalika, yule ambaye atakayefanya hayo mambo matatu yaliyotanguliwa, Mwenyezi Mungu anasemaje? Fasawfa au wa man yaf'alu dhalika ibtighaa mardati llah, yule ambaye atakayefanya hayo kwa kutafuta radhi zake Mungu, nafanya haya ili Mungu aniridhie. Mwenyezi Mungu anasema fasawfa nuutihi ajran adhima, Mwenyezi Mungu atampa malipo yasiyokuwa na kifani, malipo yasiyokuwa na mwisho. Haya ni malipo ambayo anakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kalamu ya malaika inaweza kaandika malipo hayo. Ni hiyo ni ofa Mwenyezi Mungu kayatoa au ametupa sisi. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, tuyatengeneze. Ramadhani inakuja, ndiyo hiyo. Kama hatusemi sisi kwa sisi, tuyatengeneze ili tuweze kupata fadhila kama hizi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابه الجليل منهم سيدنا ابا بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن ابي طالب وعلى سائر صحابه نبينا محمد صلى الله ورضوان الله تعالى عليهم جميعا اجمعين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.